Of course we have Micky Singer kwenye Clouds ya Clouds TV. Hi Mike.
Yo, yo, what's up?
Cool, you look amazing.
Thank you.
Kwa kweli nani kakuchagulia rangi hizi hapa au it's your favorite color?
It's my favorite color, yani ndo rangi zangu pendwa hizi. Yeah.
Okay. Sasa Mike, nakufahamu wewe ni mwandishi mzuri sana wa mashairi. Mpaka sasa hivi kuna nyimbo ngapi ambazo tayari ushawaandikia wasanii wengine?
Ngoma ambazo nimeziandika ni mbili na nyingine bado hazijakuwa released, ziko kama 10 hivi. Yeah, za wasanii tofauti tofauti. Yeah.
Hizo mbili ni za nani na nani?
Moja Ben Pol Enjoyment, ya pili Maua Sama Mr DJ.
Okay.
Yeah.
Sasa kuna baadhi ya waandishi waga wanakuja wanalalamika kuhusiana na watu ambao unakuta wanawaandikia nyimbo hawawapi appreciation, yani hawa appreciate kwa kile ambacho wamekifanya. Sasa kwako wewe vipi kwa watu ambao unawafanyia kazi, huwa wanatoa hiyo kitu?
Mimi namshukuru Mungu kwamba wanatoa, but kila mtu unajua ana target yake kwenye kuandika nyimbo. Mimi inaweza ikawa target yangu hiyo haiko 100% ya credit, ila target yangu mimi 100% iko kwenye pesa.
Okay.
Kwamba wewe zunguka unavyozunguka, wewe nipe tu pesa. Kaiti kameki hata mamilioni, lakini mimi pesa yangu nimeipata. Basi hiyo credit ni wewe kwamba okay, nimesema hujasema, ni wewe.
Okay.
Yeah.
Na ili mtu afanye kazi na Micky Singer anatakiwa kulipe kiasi gani?
Ni makubaliano.
Kama yapi? Yaani sema hiki ni kiwango ambacho mimi naanzia.
Mfano nikuulize wewe, shati umenunua shilingi ngapi?
Sasa kutajia buku lakini isiwa halisia.
Kwa hiyo yani ni hivyo, yani maana yake kwamba siwezi kusema kiasi fulani naweza nikawaambia watu hapana. Business ni business. Na unapokuja kwenye swala la serious kama hivyo, tunakaa chini, tunaongea biashara, tunakaa mezani kabisa kwamba mkataba wangu mimi huu, hivyo ni simple. Unajua mambo ya mikataba. Yeah.
Okay. Then Mike, kuna watu waga wanaongea wanazungumza kuhusiana na nyimbo zako and kuna wengine wanafahamu nyimbo zako sana kuliko wewe hapo. Sasa hiyo tunasemaje? Uko low key au ni nini?
Na hisi ni aina ambayo ni aina ya mimi nimejichagulia hivyo, tuseme kwanza hivyo. Kwa sababu ukizungumzia mainstream, nipo mainstream bado, ila baadhi ya watu wanafahamu nyimbo, yani nyimbo zangu zimeingia sana kwa watu kuliko mimi. Ni maana ya mimi kujitengenezea hivyo, yani kwamba ni picha nimeitengeneza hivyo. Yeah, ni kwamba picha nimeitengeneza hivyo, lakini when the time comes everybody gonna knows, dunia kunijua. Yeah.
Okay. Na waga unafikiria nini hasa wakati unaandika nyimbo zako? Mfano Naroga, Sitaki Ndoa, waga unafikiria nini cha zaidi kwa sababu mashairi yako yana utofauti sana?
Sina ninachokifikiria zaidi ya tu kwamba unajua sasa hivi jinsi ilivyo, hakuna vitu vya serious. Utapokuwa serious kwamba kama sasa hivi watu wana muziki wao wa serious kwamba fulani na fulani ndio huwaga wakitoa nyimbo wanakuwa wanalia sana, kuna fulani na fulani. Kwa hiyo hata mimi pia nimeamua kuitafuta engo yangu kuanzia music, kuanzia mdundo, kuanzia mashairi, kuanzia muonekano wangu pia. Yeah, kwa hiyo yani nilitafuta engo yangu nikasema kwamba mimi naweza nikawa niko serious, lakini userious wangu mimi uko hivi.
Okay.
Yeah.
Umezungumzia kulia, nimeangalia ngoma yako ya na hapa. Kwa hapa man, umelia sana mle ndani. Yaani ukisikiliza unamsikiliza platform yupo Dayo anaingia katikati.
Mimi mule sijalia, ila nimezungumza mapenzi, na ni mule nilichokifanya mule ni kuonyesha sarafu ina pande mbili, kwamba huenda mtu akaona, this guy is always funny, anakuwaje akiwa serious. Yeah, kwa hiyo ukinisikia pale unanisikia, unaweza ukasema like labda tunafanana mashairi, lakini mashairi nyimbo yenyewe ukija kuangalia ni dakika 2. Sawa, lakini hao ambao umenitajia hapo nyimbo zao zina dakika 3, wameimba vitu vingi. Mimi nimeimba vitu vichache na melodic. Kwa hiyo ni utofauti unauona. Yeah.
Alafu hii nimeisikia sana. Mtu anakuambia muziki sasa hivi hauhitaji maneno mengi. Kwa nini?
Kuna aina miziki ambayo mtu anaweza kaimba maneno mengi, mfano hip hop, taarab. Umeona? Hii miziki mingine unamfanyaje mtu anakuwa catchy? Yaani anatakiwa iwe catchy. Ili siwezi kusema kwamba moja kwa moja ili iwe hit song, lakini ili isikike kwa urahisi na watu waipende kwa urahisi, iwe fupi. Silazimishi mwenyewe atakavyoona, lakini kwa mimi ninavyoona ni iwe hivyo. Kwa sababu mfano mtoto ukianza kumwambia sijui verse moja na maneno 30, sijui mfano sijui maneno 40, ana catch nini?
Okay.
Kwa hiyo ili kufanya nyimbo iwe catchy ni maandishi mafupi tu basi. Yeah.
Okay. Sasa Micky Singer, tunakuwa kwenye kundi gani? La New Generation au kuna sehemu yako upo?
Hapo noma. Mimi niko katikati, sipo kwenye new generation.
Katikati ndio sehemu gani?
Yaani nipo katikati naelekea kwenye A list huko na naanza kuikimbizia A list. Yeah, lakini still niko hapo, yani kama vile ukiniangalia kama new generation, kama A list, kwa niko katikati. Yeah.
Na kuna mtu anakutazama hapa haelewi ukimwambia niko katikati, labda ukimtajia kwa mfano kwamba kuna wasanii fulani ukiwaangalia hao wako katikati, wanaelekea kule lakini wako katikati.
Uchonganishi.
Sio chunganishi kwa sababu na wewe uko katikati.
Mi siwezi narudia hichi kitu na kisema tena. Siwezi kusema niko moja kwa moja sehemu, labda siwezi kummention msanii fulani tu moja kwa moja ndo yuko hapo. Lakini kuna baadhi ya wasanii wewe mwenyewe unawajua, ukikaa mwenyewe unawajua kwamba hao wako katikati, kwamba unajua kabisa,
Kwamba wako katikati. Nimesikia kwako hii lakini kwamba kuna level ya katikati.
wewe unaelewa, hata director huko anaelewa kwamba kuna wasanii wako katikati, kwamba wako wanafahamika kabisa, wana mashabiki wengi na wana watu wengi, ngoma zinaenda, but wapo katikati, hawapo kwenye new generation.
Okay.
Sawa, yani hawako kwenye A list, hawapo kwenye, wapo katikati.
Sawa.
Unaona, usitaki nikutolee mfano, usinigombanishe.
Toa mfano, sio mbaya.
Yeah, kuna watu kama mfano kama Kayumba. Kayumba is the good musician, anafahamika kote kote, lakini bado hajakuwa kwenye A list wala hayuko kwenye new generation, yupo katikati. Kwa hiyo tegemea mengi.
Okay.
Unaweza kushangaa mwaka unapinduka naye ametengeneza hit song lake, huyo unamkuta kwenye A list. Yeah.
Micky Singer, tutegemee kuona collab yoyote ambayo utatoa wewe pamoja na wasanii ambao wako kwenye New Generation au ambao wako katikati
Collabo it's not my thing kwa new generation, nisiwe muongo, but kila mtu ana matamanio yake. Mimi matamanio yangu sio kufanya collab na new generation. Mimi matamanio yangu tuusogeze mziki wetu wa Tanzania, wa Afrika kiujumla, kama wanavyofanya wenzetu wa Nigeria. Kwa hiyo ukisema kwamba nianze kufanya na fulani na fulani, siwezi kusema kwa ubaya, but it's not my thing for real. Yani haijakuwa kwenye plans zangu yani.
au hawakuvutii? Eh? Hawako kwenye level yako.
Chonganishi wewe. Hapana.
Eh?
Hapana. Ila tu hawapo kwenye wish list yangu yani.
Kwa sababu
Kabisa. Yani kwa sababu kila mtu anatamani. Kuna wasanii wengine wanatamani, mimi ningefanya ngoma na Dayo ingekuwa noma, ambao wako chini. Wengine wanakuta mimi ningefanya, mimi toka hata sijakuwa kwenye mainstream sijawahi kufikiria kiukweli. Nisiwe muongo, sijawahi kufikiria.
kwa hiyo Dayo hakushawishi. Kweli.
Anarekodi huyu.
Kwa hiyo Dayo hakushawishi.
Hapana, Dayo anafanya vizuri, platform Lord Music wanafanya vizuri kwa side zao, lakini bado mimi still haipo kwenye wish list yangu. Yani sio kitu ambacho na wish. Yep.